Kuona unapata jiboost kabla ya kuingia uwanjani.
Bosi kasema kata kiu, sisi hatuna bosi maskini. Cha kwanza hatujapewa bure, tunanunua.
Hamjapewa bure.
Na bosi akisema na hapa ana uwezo, kama anachinja ng'ombe mpaka 100 atashindaje siku tulipia uwanja? Sababu sio bure kama wanafikiria wao. Uwanja unalipiwa na gharama.
Imevunjika ukuta.
Mechi kameshi na wanagharamiwa, timu inagharamiwa, sio kama wanavyofikiria wao na wadai wa kausha damu. Sisi tunajiamini,
Wao wanasema kwamba nyinyi mmeshazoea vya bure, yani kila kitu mnataka mpewe bure, na mmetuma maombi mnataka mpaka maji.
Lakini kuwezeka juu
hatuna shida. Yaani ukiwa na bosi anaojielewa na mwenye uwezo, adaiwi mikoba hata adaiwi kausha damu, lazima tutambe.
Lakini wapinzani wenu wametua airport pale wakiwa wanakula mapiano, wakisema wana uhakika wanaenda kumtoa Yanga,
Hiyo si imani yake, hiyo imani yake kawaida, na sisi hatuna pressure. Sisi kama wanayanga, wanachama, kwanza nikuoneshe kadi yangu, mimi sio oya oya.
kwamba wewe ni mwanachama kabisa.
Mimi mwanachama kabisa, sio oya oya.
Hebu tuonyeshe kadi.
Nalipia, naiona hii
foili wameleta
Unalipa shilingi ngapi kwa mwaka?
24,000 kwa mwaka.
kubwa. Niwaambie
Hako hiyo klabu inakujua.
Klabu inanijua na ni mjumbe. Kwa hiyo sio kama huyu anaolopoka hapo, anaacha shughuli yake, anaifuata shughuli ya mwenzie, yeye anasema bure. Sasa yeye kafuata nini?
Lakini huu ni utani wa jadi, lazima waje kuwatania.
Atania angalie na huo utani wa kutania, sio analopoka tu. Kwa hiyo sisi hatuna shida, hatuna mashaka, tuna imani na klabu yetu.
Watani wenu, wapinzani wenu wametua wakipiga mapiano. Hamjapata hofu kuona kama mnaweza mkaenda kupoteza pointi, mkatoka kwenye mashindano?
Hatuwezi kuwa na hofu. Timu kubwa, timu imara, wachezaji bora, hawezi kuwa na hofu.
Kwa nini?
Hata sisi mashabiki.
Wameshafunga kwao.
Kufungwa ni moja ya matokeo. Katufunga kwake goli moja na yeye anakuja kwetu. Shida iko wapi?
Akiwafunga hapa pia ni moja ya matokeo.
Hawezi kutufunga, tunamfunga kuanzia 2 kwenda mbele, lazima tumtoe. Lazima tufuzu.
wajiangalie pia hilo,
Kwa Silver Striker hawana kwa kwenda.
Nani?
Hao Silver Striker mnaocheza nao.
Hawana pa kwenda. Mapiano tutamtafuta baada ya mechi hapa. Yule aliyokuwa anacheza mapiano baada ya mechi tutamtafuta.
Yule mna shida naye.
Tuna shida naye sana tu, asitukimbie. Asitukimbie.
Ikitokea mmeshinda, mtakapompata mtamwambia nini?
Tunataka acheze tena mapiano.
anamtumia huyu mabegi
Acheze tena?
Acheze tena, kashafungwa tu acheze.
Amepoteza pambano.
Inapendeza. Kama alivyocheza wakati anakuja atacheza wakati wa kuondoka.
ajiandae kwenda saa 1 usiku, injinia mapema sana wahi KMC.
Wananchi mmekuwa mkilalamikiwa sana, mnapenda vya bure na watani wenu.
Nyuma mwiko hawezi kukuelewa, watakusifia kwenye furaha, lakini
Kuna mtu asiyopenda vya bure?
Wanasema nyie mmefikia hatua mpaka leo mnahitaji pilau na juisi mbuzi kame.
ukiwazingua hawachelewi, mapema tunazinguana. Mimi nakwambia ukweli, kama alikuwa
Tuna bosi au ukiwa na baba tajiri hauna shida. Yaani timu tajiri zote zimeingiza mashabiki wao bure. Yanga tuna JSM tajiri, Azam wana Bakhresa, Singida wana Mwigulu Nchemba, wote bure.
tukajenga gorofa, wanajenga gorofa. Kwa hiyo ukae ukijua sana wameandamana kwenye ile
Wao masikini wanaodaiwa kausha damu na vikoba lazima wanyonye wakalipe, wana madeni kafu watalipa nini?
Lakini wanasema ni kutokana na aina ya wachezaji mlionao kwamba hawastahili kuingia kwa kiingilio, wakimtaja Andy Boyeli.
kuza akamleta kocha mwingine ameshindwa kutoka makundi kwenda robo finali. Yale wenzako wamenota wameandika. Usione wanakisherekea. Leo ukiona timu imetolewa
Kwani Mamelodi alivyoingiza mashabiki bure kwenye nusu finali ana njaa au ana wachezaji wazuri?
kwa muda mpaka uchaguzi upite. Akimbie mpaka uchaguzi upite, kwa sababu hawezi kukubali
Si aliingiza bure? Tumeenda kucheza na wale hawa wa Angola, mashabiki wao wameingia bure.
watu na kusema kwamba mimi sababu ni
Kwa hiyo ajabu.
Wao wanadai kwamba hiyo ni tabia za timu ndogo.
muondoa huyu ulomleta mabegi, basi muone pia anafaa akitoa
Wao washamba na uwezo huu hawana, kwa sababu wao tatizo lipo kwao.
Kwao
Wao bosi wao ile bosi wa familia, sio kama bosi wetu sisi. Wao mpaka washauriane.
Kwa mpaka vikao vizito vifanyike ndani.
Mpaka vifanyike, mpaka Fatuma sijui nani akubali ndio apewe mkopo.
Kumbe mkopo wanatoa.
Ule mkopo anapewa, ndio maana kwamba wanadaiwa kausha damu. Kwa hiyo hawawezi kuingiza mashabiki bure, hela watatoa wapi? Kafu anadaiwa. Washaambizana wachangishane, hela hawana, watalipa nini?
Lakini wao wanasema kwamba kwanza leo kwenye mchezo wa leo wao wanaombea nyinyi mtoke ili kulinda heshima ya nchi, wanasema.
Inaitwa dua la kuku alimpati mwewe.
Kwa hiyo nani kuku sasa?
Wao ndo kuku, sisi mwewe.
Sio Simba.
Dua la kuku alimpati mwewe. Hilo dua lao litawarudia wenyewe.
Kwa hiyo hamwezi kukutana nayo.
Hatuwezi kukutana nayo sisi.
Yanga inaenda makundi.
Tunaenda tunafuzu kwa kishindo, tunafuzu.
Hamna kocha lakini.
Hatuna kocha. Kwa nini? Kocha yupo msaidizi.
Wao wanasema hamna kocha mkuu.
Kwa nini tunapowafungaga tunakuwa na kocha mkuu? Mara 6 dabo tumewafunga. Timu yao wanaoibeza leo, lakini kila tukiwakuta tunawafunga wanalia. Au wamesahau. Kwa hiyo furaha ya mwenzao ndio furaha wewe. Yaani mwanaume mwenzie kakojoa ndo ashangilie yeye. Maana yeye hawezi. Yeye hawezi. Silva kaweza, wana kelele mpaka leo wanakuja uwanjani.